Yo, bro, what's up?
Oh, just cool.
That's good.
Yeah.
How about your conditions? How about the environment of today?
Yeah, of course the condition of today is very nice and our environment, as you see, our embassy is very cool, very so nice and fantastic. I've never seen this.
You never seen it, of course, because it was the first time you graduate in A level.
Yeah, of Yeah.
Isn't? Tuongee tu Kiswahili sasa. Unaitwa nani mwana?
Ah, mimi kwa majina naitwa Prince. Niko kidato cha sita, as you know, I'm a graduate. My combination is HGL combination hivyo.
Yeah.
Yeah.
Bwana, mimi nataka kitu kimoja tu. Mwalimu gani ambaye hutakuja kumsahau kabisa kwa mazuri, kwa mabaya hapa wa St. Anna Maria?
Of course, na appreciate sana Mr. Mafole popote ulipo. I appreciate you. And yeye ndo alikuwa kipaumbele chetu, ingawa anafundisha somo la language, lakini as academic master anatuonyesha maendeleo mazuri katika elimu yetu mpaka tunapofikia. Kama mlivyosikia matokeo yetu ya moko, tumepata division 1 106, 2 hivyo kama mnavyoona 3, hamna 4, hamna 0. Kwa hiyo tunamappreciate sana Mr. Mafole popote ulipo. God bless you.
Hivi unajua kama chuo bata?
Ah, hamna so bata.
Ah, wewe umejuaje hujafika? Umejuaje hujafika?
Hamna. Ah, mnavyojua kwamba kuna wale ndugu zetu ambao tumemaliza nao form 4 wakaenda chuo. So kuna maisha fulani wamepitia kwao, wanaonyesha kwamba maisha ya chuo so rahisi. Kwa hiyo inabidi tupambane, maana tunaanzia huku chini huku, tukipambana tupata matokeo mazuri, tuwe na maisha mazuri chuoni.
Kitu gani unachokisubiri kwa hamu sana ambacho una expect kitakwenda kutokea ukifika chuo kikuu? Kitu gani ambacho unasema hiki, yani nilikuwa nasema nikifika chuo hiki kitu ndo naanza nayo?
Ah, mi ni kufaulu tu chuo, kwenda mbali, yeah. That's my dream.
Unajiona wapi miaka mitatu minne mbele? Achana miaka mitatu, miaka mitano mbele.
Siwezi nikasema kwa sababu ni mpango wa Mwenyezi Mungu, ila
Wewe malengo yako. Mungu ana mpango, lakini wewe una malengo pia.
Kwa malengo mimi naweza nikasema kwamba I need to go higher as a football player. Yeah, kwenda viral zaidi.
Na wewe ni football player, goalkeeper, Nyanda.
Yeah, of course. Yeah, of course. Yeah.
Ndoto yako labda kucheza timu gani hapa Tanzania au ni nje ya mipaka ya Tanzania?
Ah, yoyote, timu yoyote ambayo ni nzuri, ambayo ina mikakati mizuri ya timu. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu ambayo tunaipata hiyo timu na tukachezea vizuri zaidi.
Sasa nataka tu swali la mwisho. Kitu gani ambacho ulikifanya cha kipuuzi sana wakati uko A level?
Ah, ni kuchizika tu darasani. Hiko ndo kitu cha nilo, ila in short kwamba sijawahi kufanya zaidi ya kile ambacho.
Yaani wewe ni yule mwanafunzi ambaye mwalimu akitoka unaenda ubaoni kumuigiza.
Amna, so mimi Wa kurukaruka darasani, unajua nini, mkiwa free hivi unakosa hata yani, hata ukiwa unasoma sawa utasoma, lakini kwa muda fulani vitu haviingii, kwa hiyo lazima mtaanza labda kama kuimba hivyo, yeah, kupiga story like that.
Uchizi gani sasa? Maanake wewe ni mpiga kelele.
Sasa mpiga kelele kivipi?
Noise maker. Kwa kitu ambacho utakimiss A level ni kupiga kelele darasani, yani uende wazimu. Watu wametulia, wewe ndo unalianzisha mzee.
Amna, wapo waanzishaji, wapo waanzishaji.
Wapo waanzishaji.
Eh, wapo sana.
Basi mimi nakushukuru sana mwana.
Haina noma.
Hujachagulia chuo, lakini chuo gani unataka? Unatamani kwenda?
Ah, mimi chochote nitakachopangiwa, lakini mradi nipate division 1, lakini ndoto yangu ya chuo cha kwenda ni UD, UDSM.
UD. Kwa nini sio vyuo vingine?
Ah, no, cause kama mnavyojua UDSM ndio chuo kikuu Dar es Salaam, the best university in Dar es Salaam.
Vyuo vingine sio vyuo vikuu.
Na kinajulikana. Hamna, UDOM ni chuo kizuri, lakini kumbuka ni mkoani.
Ni mkoani.
Yeah, Dodoma. Mbali bro.
Kwa mwanangu wewe unabaki Dar.
Ya, mimi nitabaki Dar labda kama hivyo.
Shukrani.
Yeah, haina noma.
Mungu akubariki kwenye safari yako ya mpira wa miguu. Tutakutana tena wakati mwingine.
Haina noma bro.